Basi imeisha hapo. Unapata bahati ya kumuona Mtume, sio jambo dogo. Anas bin Maliki, sahaba wa Mtume, alimtumikia Mtume miaka 10. Mwenyewe anasema khadamtu Rasulallah, mimi nimemtumikia Mtume ashru sinina, miaka 10 nimekaa na Mtume, kunyoosha nguo, kwenda sokoni, kuchota maji, kutafuta kuni, huduma za ndani, miaka 10. Na alikuwa ananipenda ajabu. Lam yakul li li shay'in alladhi fa'altu lima fa'alta hadha. Hakusema hata mara moja nikifanya jambo kwa wewe umefanya hivi kwa nini? Hakuniambia. Au li amrin fa'altuhu, au jambo nililofanya akanambia lima lam taf'al hadha, umefanya lile, usingefanya lile. Mtu mwema, awapa watu bila kujali, karimu, mtu mzuri kabisa kabisa. Na anasema nitawaombeni wote, sio shafaatul udhma siku ya Kiyama, kuwatoa watu kwenye moto. Wafikiri jambo dogo hilo? Kama umekesha hapa msikitini hapa kwenye maulidi hii, basi umepata bahati hiyo, utatolewa na Mtume kwamba huyu alinsalia huyu. Kwa hiyo sio kama tunafanya kitu cha bure bure, sisi tunafanya jambo kubwa la kheri la ibada, na tunalipwa thawabu, na kila mtu aliyetoa hela analipwa thawabu, kila mtu aliyekuja kushiriki hapa analipwa thawabu, thawabu juu ya thawabu, kwa sababu ya utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye ukipata bahati ya kushikana naye Mtume, ukashikana naye mkono au akakugusa mwili wako wake, basi hauingii motoni, kwa hata moto hauwezi kukuchoma. Safari fulani hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam njaa inamuuma, sasa lete chakula wewe, mbona mjapika? Yule Umu Aiman asema, Rasulullah, tunashangaa hizi huu unga ukandiki leo, kila tukipika hauivi. Asa basi niligusa huo unga niliushika huo, kwa hiyo moto hauwezi kuuchoma huo. La tuhriku nara ma masatu yadi, hakuna moto utakaochoma kilichoshikwa na mkono wangu. Katupe, tafuta kingine. Mwingine kamwambia Mtume, ya Rasulullah, unataka tufanye kisasi, wewe ulinikosea, ulinipiga ukaniumiza. Alikuwa anamsukuma na fimbo hivi. Yule bwana alikuwa na tumbo hivi. Anambia stawi, kaa sawa. Sasa aujatani ya Rasulullah, umeniumiza bwana. Basi siku za mwisho mwisho za Mtume alipokuwa anasema ambaye ana jambo kwangu aseme, akasema mimi ulinipiga bwana, na mimi nataka nikupige wewe. Sasa fanya. Akasema ulinipiga, si unajua mimi nilikuwa tumbo wazi, na wewe fungua lako. Fungua. Akafungua. Badala ya kumpiga, watu wamemshangaa, huyu anataka kumpiga Mtume huyu. Yeye akaenda zake kumbusu na kumkumbatia. Na anasema mimi nilikuwa nataka yakuna akhiru ahdi an yaltasika jasadi jasaduka. Maisha yangu nataka mwisho kabisa iwe mwili wangu guse mwili wako. Na Mtume akamwambia lan tamassaka naru, basi upati moto hauchomwi. Ndio huyu ambaye leo tumekaa hapa, aitwa Muhammad Rasulullah, mtume wa pekee. Kwa hiyo mimi nataka kuwashukuru sana familia hii ya Balozi Katanga kwa kazi nzuri hii wanayoifanya. Na ni kweli amesema mtangazaji hapa, maulidi yetu hii kila mwaka inaboreka. Na kwa hizi sifa na watu wakiona hizi klipu hizi, mwaka kesho hapa haya mahema yatakuwa madogo. Kila mtu atakuja hapa angalau atoe na yeye ushamba kwenye mahema ya namna hii, aje akae hapa amswalie Mtume kwa raha, kwa furaha. Mmetutoa kaka ushamba.
Lakini maulidi za Mtume zinatakiwa kuwa hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake atujalie mapenzi yetu kwa Mtume yawe makubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu kupitia Mtume mwenyewe atuondolee dhiki na shida zetu. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze mambo ya wenzetu hawa. Mwenyezi Mungu amhifadhi huyu ndugu yetu maana Katanga, Mungu amsaidie kwa sababu ya ukarimu wake uliopitiliza. Angejikalia zake nyumbani kwake anakula kuku kwa mrija, nani angejua? Lakini kasema mimi naenda kufanya maulidi ya Mtume, tena naenda kufanyia kwetu. Amekuja na ndugu zake, na sio maulidi tu, na khitiba imesomwa hapa, imepelekwa thawabu kwa wazee huko. Ndio maisha hayo. Wewe ukipata hela unaenda kujifungia mwenyewe. Oh, mimi and my wife, nini? My wife, my family, sijui mambo ya nini, mambo gani haya ya kijinga kijinga. Kana wenzako upate dua zao, upate baraka za ndugu zako. Ndio anachokifanya mwenzetu huyu. Kwa hiyo lazima tumuombee sana dua, na Mwenyezi Mungu amuondolee fitina kwenye kazi zake, na Mwenyezi Mungu amfungulie njia nyingi zaidi ya hizi, na inshallah mwaka kesho tuje hapa tufanye maulidi yetu.